Global Education Link bado inaendelea kukupa taarifa mbalimbali kuhusiana na safari za wanafunzi kuelekea masomoni nje ya nchi. Niko na brother hapa, habari yako?
Safi, safi sana.
Wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jaifa James Msama.
Ni mhitimu wa shule gani hapa nyumbani?
Nimesoma Msolo St. Gaspar Betoni Secondary School. Iko Morogoro Kilosa.
Kidato cha ngapi?
Cha sita.
Unajisikiaje siku ya leo kuwepo Global Education Link?
Vizuri sana. Vizuri sana kwa sababu reception ni nzuri, huduma tunayopewa, tunavyopewa guidance and counseling kuanzia mwanzo mpaka sasa, ni vizuri sana.
Ulifahamuje Global au ni nini ambacho Global ameweza kukifanya kwako?
Kwa kweli kwa kwanza ni huduma ya Global ya kufanya reaching kwenye mashule ilitupa mwangaza, kwa sababu kuna kipindi walikuwa wanakuja shuleni na wakawa wanatuambia opportunities ambazo tunaweza kupata kwa kwenda kusoma nje ya Tanzania. Kwa hiyo of course walikuja shule, tulikuwa kidato cha sita. Kwa tukapata kuwajua zaidi, na baada pia kurudi shule mama akanambia swala zima la Global, nikamwambia basi kama ni vyema tufanye. Kwa tukafanya. Okay.
Na ulishawahi kujaribu tena kufanya labda sehemu nyingine au ulishawahi kujaribu peke yako kufanya huduma hizi ambazo Global anazifanya katika kutafuta chuo nje?
Yeah, of course ni ngumu. Kwa kweli ni ngumu kwa sababu hata mimi nilijaribu kufuatilia, yani kufuatilia tu process za kupata passport. Yani kwa mwenyewe mwenyewe, yani kwa kweli ni process fulani complex sana. Kwa yani kwa mwenyewe nahisi ni kwa mtu mwenyewe kufanya process zote ni tatizo. Ni ngumu kidogo.
Process gani ambazo Global Education Link walikusaidia na ukaona zimeenda tu kirahisi?
Anasema zote kwa sababu kama ni kuanzia kwenye kupata passport, visa, yellow card, vaccination fever, ile chanjo, kupima COVID na kila kitu. Yani tumefanya vitu vyote na usafiri na chakula, vizuri sana.
Unaenda kusoma wapi na chuo gani?
Naenda kusoma CT University, kipo Punjab, India. Naenda kusoma Bachelor of Science in Radiology and Imaging Technology. Nahusika sana na mambo ya mionzi na mambo ya X-ray, CT scan, ultrasound, MRI and the like.
Tutegemee mtu wa aina gani baada ya kurudi, baada ya muda wako wa masomo?
Kwa kusema kwamba taifa litegemee kwamba nitakuwa mtu mbobevu wa hii sekta, kwa kuwa naamini kwamba chuo nitakachokwenda kusoma kitakwenda kunipa the way forward, kwamba nitakuwa nimebobea kwenye hii sekta. Kwa hiyo nikirudi hapa nitakuwa ni kama lulu ya taifa.
Una ushauri gani kwa wadogo zako ambao nao wanajitahidi kweli kweli, au hata marafiki zako ambao wako wanatamani kwenda nje ya nchi lakini hawajui nini cha kufanya?
Ningewashauri kwa kupitia hii njia ya Global ni rahisi zaidi, japo mtu mwingine anaweza akaona kwamba anaweza kufanya mwenyewe, lakini kwa njia ya Global naona ni nyepesi zaidi, afu itakuwa muda zaidi kuliko kusumbuka na vitu mwenyewe, kwenda kuhangaika kwenye ofisi za watu. Naona ni vyema zaidi akatumia Global Education Link kumfanikishia swala zima la kwenda kusoma nje.
Naam, mimi nikushukuru sana, nikutakie wakati mwema na maandalizi mema ya safari yako.
Asante sana.
Naam, ni mwanafunzi mwingine huyu ambaye yeye anaenda kusoma nchini India, na huko basi naamini kabisa kwamba Tanzania tutategemea watu muhimu sana. Hii ni JLTV.